Lako. Oh, there is no one like you, Lord. You alone are worthy. You alone are faithful. You are a mighty God. We bless your name, our mighty God. Yahweh be magnified. Yahweh be exalted.
Makuhuta Basata. You are God alone. You never change. We worship you. We love you, mighty God. Oh, Bayata Made. Yabobosa Kayala. Holy Spirit of God, have your way. Have your way. I pray for those who don't pray. Not to be hindered by the enemy. I break every yoke. Break every yoke. Break every resistance. In the name of Jesus, I pray, Lord God Almighty, this service becomes great, shall be mighty, peacemaker. In the name of Jesus, we worship you. Thank you for it is done. Be glorified forever. I pray as I share your word, revelation and anointing come power to transform lives, to make miracle. Let faith be built. I pray nobody be offended, but Lord, you shall be touched. I love you. I love your mercy. I love you, King of Glory. Oh, I love you. I love you more and more. Oh, you are worthy, Lord. You are worthy, mighty God. You are worthy, King of Kings. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Kama ayala tafuta maji ya mito, nafsi yangu mioyo yetu inakutamani zaidi na zaidi, ukatujaze upya, ukatuinua Bwana, nasi tutashuhudia matendo yako makuu. Haya majira urejesho mkuu ukaonekane Bwana, urejesho wa ajabu ikatimia, kwa maana ni majira ndio umenena nasi. Na kushukuru kwa maana itachukua muda, na kushukuru kwa maana tutashuhudia matendo yako makuu. Uhimidiwe milele kwa jina kuu la Yesu Kristo. Tuomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Amen. Glory to God. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana,
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hapa Mombasa. Yesu ni Bwana, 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 hapa Mombasa. Mshindi wa vita juu ya shetani na nguvu za giza, shinda kabisa. Yesu ni Bwana. Oh, haleluya, milele na milele. Mshindi wa vita juu ya shetani na nguvu za giza, shinda kabisa. Yesu ni Bwana. Oh, haleluya, milele na milele. Haleluya, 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 twaimba wimbo wa sifa.
Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Glory to our God. Amen. Wewe ni zaidi ya mshindi. You are more than a conqueror. Nasema wewe ni zaidi ya washindi. Haya manova kama because you overcame. Your victory is guaranteed. You are an overcomer. I am
An overcomer.
because you overcame.
My victory is guaranteed.
My God.
I am an overcomer.
Amen. Hatukuwa tunaimba, we are just declaring. Ukiomba usiwe na wasiwasi. Amen. We are making a declaration, si kuimba tunaimba. Amen. Nasema you are an overcomer. Hata kama inakaa kana kwamba haufanani, bado you are an overcomer because you overcame on your behalf. Amen. Na siku ya leo, jioni ya leo unatoka hapa na ushindi mkubwa. Utatoka hapo ukafanya mambo kwa njia ya utofauti. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, lakini Bwana mwenyewe ataonekana kwa njia ya nguvu. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri. Ni wa kimataifa hawa wanaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa pia. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa karibu na wewe.
And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen and amen. Glory to God. Can we remind of ourselves of our verse for the year? 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually, so you will be sure to obey everything written in it. Will you prosper and succeed in all you do? Amen. Asante. Hii itakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba umsalimie jirani yako na umuonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Kama kuna kiti kiko mbele yako, na kama haswa si kudhuru, unaweza ukakikalia na Bwana atubariki tukishiriki neno pamoja. Usikae mbali, uko kwa nyumba ya Bwana. Hii ndio kanisa Bwana amekupea na inafaa ukae vizuri, usikae kana kwamba uko mgeni. Amen. Na usikae kana kwamba unaogopa. I keep time. Pia nimejua wakati mwingine watu hukaa karibu sababu wanataka kutoka, but we keep time. Matthew chapter 28. Thank you, Lord Jesus. Matthew chapter 28, tuwekee kizungu, tutasoma na tutatafsiri, sababu ningependa tusome maandiko mengi leo, yaani si mengi lakini kwa urefu, sababu kila nafundisha nataka kila mtu aishike vizuri bila kurukaruka zaidi, sababu neno likikaa ndani yetu kwa wingi linaleta matunda mazuri. Matthew chapter 28. Tusome pamoja. Bado haijafika. Okay. One to go, verse 1. At the end of the Sabbath, at the beginning of the dawn, towards the first day of the week, came who? Suddenly there was a great earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, rolled out aside the stone, and sat on it. His face was, next verse. Next verse. The guard shook with fear when they saw him, and they fell unto a dead faint. Next verse, Soma. Not here, for he is risen, as he said. Come see the place where the Lord lay. Verse 7. And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. And behold, he goes forth unto Galilee. There shall you see him. Lo, I told you. Twende Mark chapter 14. The book of Mark chapter 14, verse 1 to 3. After 2 days, the feast of the Passover and of the unleavened bread, and the chief priests and the scribes sought how to lay and take him by the craft, put him to death. Verse 2, but they said, not on this feast day, lest there be an uproar of the people. Verse 3, and being in Bethany, in the house of who? Tusome pamoja. Woman having an alabaster flask of a very costly oil, sprinkled, and then she broke the flask and poured it on his feet. Next verse. But there were some who were indignant among themselves and said, why was this fragrant oil wasted? Tusome pamoja. What might have been sold?
More than 300 denarii and given to the poor. And they criticized her sharply.
Next, verse 9.
Why do you trouble her? She has done a good
Verse 10, verse 10, 11 and 12.
Judas Iscariot, one of the 12, went to the chief priests to make
Sorry, tumepotea. Tuko verse 6. Verse 6, 7 and 9. Sorry. Verse 6, 7 and 9.
Let her alone. Why do you trouble her? She has done a good work for me. For you have the poor with you always, and whenever you wish you do them good. But me you do not have always.
Ehe.
She has done what she could. She has come before my to anoint my grave for burial. Assuredly, I say to you, wherever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her.
Aha. Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Touching the heart of God, ama kuguza moyo wa Mungu. Amen. Ukiguza, nilisikia story moja ikisemekana kuna ufunguo na nyundo walikuwa wanaongeleshana. Nyundo akaulizwa, wewe huo, akasema mimi hiyo kufuli napiga kwa nguvu. Ufunguo akasema mimi wanaguza tu moyo wake tu inafunguka. Sasa kuna mambo mengine yatatendeka kwa urahisi bila kung'ang'ana wakati umeguza moyo wa Mungu. Amen. Na so ningependa tuangalie leo jinsi ambayo ukiomba maombi yako itakuwa ni ya kuguza Bwana, ama ukifanya jambo linaguza moyo wa Mungu. Badala ya kufanya mambo kwa bidii ama kwa kung'ang'ana kwingi linakuwa ni kama ilete matokeo. Kuna jinsi ambayo unaweza ukafanya ama ukaguza moyo wa Mungu na ukapokea matokeo ambayo ni mazuri. Na mwingine akawa on the same place, ameng'ang'ana, ametia bidii, lakini matokeo ni tofauti. Maandiko yanatuambia wakati mmoja, Luke chapter 8, I think verse 42, kwamba Yesu alikuwa anaenda mahali sababu alikuwa ameitwa. Na akiwa njiani kukawa na mama mmoja ambaye alikuwa ameteseka sana, na alikuwa anasema ya 43 kwamba huyu mama alikuwa ameteseka, akatumia chochote ambacho amekuwa nacho ili kwa waganga asaidike, lakini bado hali yake ilikaa kuendelea kumsumbua. Na akajisemesha akasema, mahali nimefika nitamtafuta huyo Yesu, nishika pindo lake la nguo ya la vazi yake na mimi nikapona. Kwa hivyo number one, akajua kama nitamguza, sihitaji aniwekelee mkono, sihitaji anitabirie, sihitaji afanye jambo, ni mimi nichukua hatua, nimguze tu. Sikia, ukimguza Bwana kuna mambo ambayo yanatendeka kwa maisha yako sawa sawa na imani yako, ambayo pia yanaweza tendeka yeye akikunguza. Na kwa hivyo huyu mama akajiongelesha na akachukua hatua. Maandiko yanasema inatuonyesha kwamba alikatiza appointment ya watu ambao walikuwa wanapenda kufuata protocol, na ni vizuri kufuata. Lakini kama unahitaji mambo mengine uyasababishe yafanyike depending on your urgency na how your faith is vibrant. Kuna mambo mengine hatachukua mkondo, wengine inachukua. Kuna wengine hautaenda ile miaka ambayo wengine wanaenda ndio upate ushindi. Kuna wengine utaanzisha jambo watu wakwambie hii nimefanya miaka 20, lakini utapokea matokeo kwa miezi. Nasema kuna mambo mengine watu watakwambia nimekuapa miaka 10, lakini wewe utaifanya na mwezi mmoja, utaifanya na siku 52 na ngapi? Ni 50 ngapi? 52. Pokea yale matokeo ambayo umeshindwa kupokea miaka 10. Ukijua si. Na kwa hivyo huyu mama akajua hali yangu si nzuri na sipendeki, na akajua sihitaji kupendeka, I need to do something to change my situation. Na akasema I have to be, ni lazima nikuwe ngangari. Akasema hii ushindi wako I will take it by force. Hao watu wakati walikuwa wanatengwa ni kama watu wa corona. Lakini akapenya katikati ya wengi na akanguza vazi ya Yesu. Na Yesu akauliza, nani ameniguza? Sikia, ukimguza Bwana lazima atajua, sababu kuna kitu inatendeka. Ni unguzo wa imani. Na angalia hapa, mama akaelezea na akasema nimepona. Akaambiwa your faith is great, kwamba umeponywa na imani yako, na mambo yake ikabadilika.
Hapa tunaonyeshwa mama mwingine, turudishe pale Mark chapter 14, ambaye tunaambiwa alikuwa ni siku mbili ndio kusulubishwa kwa Yesu, ama ndio sikukuu ya Pasaka ifike, na zikiwa zimebaki siku mbili, tunaambiwa kuna watu ambao walikuwa wanatafuta jinsi ya kumshika. Kuna watu walikuwa na scheme kumuua Yesu Kristo. Kuna watu walikuwa wanapanga njama ya to kill, to put him to death kwa njia ambayo ni ya kisiri ama kinafiki. Next verse. Na kwa hivyo wakiwa wanatafuta hivyo, maandiko inatuambia but they said, wakasema si wakati wa Pasaka, sababu watu wataleta vurugu. Aha. Na kisha wakati ambao inatendeka hivi, kuna mwingine tunasema tunaambiwa alikuwa kwa nyumba ya Simon the leper, Simon ambaye mkoma, kwa lugha nyingine huyu bwana ambaye alikuwa amempokea alikuwa na ukoma, na tunaambiwa alikaa pale kwa meza, na kisha ukatokea mama mmoja akiwa na kibweta na akavunja akamtilia mafuta. Wakati wengine wanatafuta kumwangamiza, wakati wengine wako na ajenda tofauti, kuna mwingine ambaye anasema hata kabla hajasulubishwa lazima ukoma wangu uishe, na akamhost. Akasema sitaangalia hali yangu, lakini nitamhost mambo yangu angalau yabadilike. Na wakati anampokea huyo mwingine akasema mimi na mimi I have to touch the heart of God. Akavunja kibweta chake na akamtilia mafuta. Wengine akaambiwa what you have done is prophetic, umefanya kwa sababu ya kifo chako. Na akaambiwa hivi, ndio maana nakwambia kama unahitaji kumtilia mtu mafuta, mtilie akiwa hai. Huyu mama anatufundisha mambo sana. Seme huyo nimpenda sana huyo ni huyo mchungaji, nimletea maua akiwa amekufa, mletea akiwa hai. Seme natoa pesa ya kuzika. Kabla hujatoa hiyo, acha kuwa ulimbariki akiwa hai. Huyo mpendwa, show kindness kwa wakati. Kwa hivyo huyu mama anatufundisha, akafanya jambo kabla, na Yesu akasema. Wengine wakisema why with this waste, kuna wengine wataona tofauti, lakini nategemea kile unaona. Yesu akawaambia the poor you have always, lakini mimi kwa siku kadhaa mtaniona. In other words, naangalia hapo. Maandiko inatuambia akasema mahali popote injili itahubiriwa, huyu mama atakumbukwa ama atatajwa kwa kile ambacho amefanya. Jinsi amenguza moyo wangu na mtabiria kwamba mahali popote injili itahubiriwa atasemwa. Sikia, ukinguza moyo wa Mungu ama moyo wa Yesu, huwa aishi yake pale, ni kitu ambacho inakuwa itakumbukwa miaka mingi ama itakuwa na impact ya miaka mingi. Nataka nikuonyeshe jambo sasa. Hebu turudishe pale Matthew chapter 28. Maandiko inasema baada ya haya magani haya iko Mark. Huo wakati ukafika na Yesu akafa na kweli akazikwa. Lakini kuna kitu naambiwa after the Sabbath, the first day, siku ya kwanza ya wiki, wamama wakaenda pale, Mary Magdalene na the other mother, ambao walienda kwa inaitwaje Kiswahili? Kaburi. Inaitwaje Kiswahili? They went to the tomb. Na tunaambiwa na tazama, kulikuwa na tetemeko la ardhi na malaika wa Bwana alikuja na akafukuma ile jiwe na akalikalia. Tusome pamoja.
His countenance was like lightning, and his clothing as white as snow.
Next.
And the guards shook for fear of him and became like dead men.
Verse 7. Okay.
And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead, and indeed he is going before you into Galilee. There you will see him. Behold, I have told you.
Verse 10. Kapo verse 10. Maandiko inasema ule malaika aliposhuka aliondoa lile jiwe na akaongelesha wale jamaa akawaambia, msiogope, kwa maana hayuko hapa, amefufuka, Kama vile amesema. Na akawaambia sasa enendeni mahali ambapo tutakutana Yerusalemu. Na maandiko inasema walipoenda, Yesu akakutana nao na akawaambia nje, msiogope, enda mwambie ndugu zenu ama the disciples waende wapi? Galilaya, kwa maana pale watakutana na mimi. Aha. No.
While they were going, behold, some of the guard came into the city and reported to the chief priests all the things that had happened.
Next. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wameambiwa hakikisheni hiyo kaburi imelindwa vizuri kwamba asitoke, na wakakaa pale na mambunduki. Lakini wakati ambao anafufuka, alifufuka ni saa tofauti. Tunaambiwa kwamba walianguka na wakakaa kama wamekufa. Wakati malaika anashuka walikuwa ni kama wamekufa, hata hawakuona. Na kwa hivyo walipopeleka ripoti kile ambacho kimetendeka, na wamama pia wamepeleka ripoti upande mwingine, tunaambiwa wakati walikusanyika wakaulizana, wakapea wale wamama na wakapea, they consulted together, they gave a large sum of money to the soldiers. Wale askari wakapewa pesa nyingi, large amount of money, zaidi pesa nyingi. Sikia hii, I think haingehesabika, ama kama ingehesabika ilikuwa nzuri. Hiyo ni hongo. Kwa nini wamepewa? Si kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Hebu tuone kwa nini wanapewa pesa. Say,
His disciples came at night and stole him away while he slept.
wanaambiwa hii message dilute it, msipeleke vile ilivyo, mdanganyeni, andikeni uongo, watu wasipate ukweli. Na wakalipwa pesa nzuri ili wasiandike matokeo jinsi ambavyo imetokea. Ndio nimekwambia ile Biblia tunasoma, kuna watu walilipa gharama, hata gharama ya kulipa pesa ili waandike mambo ambayo si ya kweli. Hata kuna wengine waliongwa zaidi ili tusipokee kitu ambacho ni halali, lakini ilichukua watu ambao walilipa gharama to give us the real thing, the real deal. Na kwa hivyo hawa wakapewa pesa, wakaambiwa msiandike hiyo, msiseme haya, semeni watu wake watume walikuja na wakamuiba usiku. Lakini angalia, ni kwamba kuna kitu nataka kuonyesha. Baada ya pale waliporudi na baada ya mama kwenda wakahubiri, wakaelezea yale matokeo ambayo yametendeka. Maandiko inasema pia Yesu akawatokea wale mitume, na alipowatokea kuna jambo aliwaambia. Verse 18, Jesus came and spoke unto them saying, akawaambia, all power is given unto me in heaven and on earth. Yesu akaja akasema nao akiwaambia mamlaka yote. Akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sijui Kiswahili na Kizungu ama inanichenga ama inasemaje, lakini inasema yangu inasema Jesus spoke unto them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. So hili inasema anawapea, lakini sawa nafikiri. Na kwa hivyo baada ya kuambia amepewa mamlaka yote mbinguni na juu ya nchi, akawatuma na uwezo. Hayo mamlaka akawaambia, kwa hivyo enendeni ulimwenguni kote, kwa maana ulimwengu kote nimepewa mamlaka na mimi nawatuma. Na akawaambia mkahubiri. Next verse. Next verse. Oh, hapo hapo. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Baada ya pale anawatuma akiwaambia uwezo wote niko nao, na kisha nawatuma mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari.
Huyu ni Bwana anawatuma wale ambao ni mitume ama wanafunzi wake, anawaambia kwamba uwezo wote nimepewa. Hebu tuwekee Mark 16:16. Tuwekee kizungu ndio tuende kwa urahisi. Anawaambia uwezo wote ama mamlaka yote nimepewa, na anawatuma anawaambia, nendeni ulimwenguni kote, mtaenda mkipeleka injili, mkienda mkihubiri, mkifundisha watu, na kisha wakielewa. Verse 15 nasemaje? Wakielewa, anasema watafanywa. He said unto them, go into the whole world, preach the gospel to every creature. Kwa kila kiumbe kihubiriwe injili. Na hiki kiumbe naambiwa yule ambaye ataamini atabatizwa na ataokoka. Hivyo sikia, wakati ambao tunaendea watu waokoke, kuna nafasi nyingine Yesu anasema wabatizwe. Anasema na yule ambaye atakataa atahukumiwa. Kwa hivyo wakati ambao unapelekea mtu injili, mpelekee jinsi ilivyo. Umwambie imeandikwa kwamba yule ambaye ataamini ataokoka na yule ambaye atakataa. In fact John 3:16-17 inasema tayari ashahukumiwa. Tunajua ile hukumu. Na kwa hivyo next verse naambiwa atahukumiwa yule ambaye atakataa. Na anasema and these signs shall follow those that believe. Hizi ishara zitawaandama ama zitawafuata wale ambao waaminio. In my name they shall cast out devils. They will speak in new tongues. Angalia hapa, nataka kufundisha kitu kwamba wale ambao wanaamini na kubeba the assignment ile Bwana amepea, anasema hizi ishara zitawafuata. Zitawafuata kwa sababu wanaenda. Anasema kwa jina lake watafukuza mapepo. Watafukuza mapepo ambao wamehangaisha watu, na mapepo yatatii, yatakimbia. Hata fukuzana, toka toka, sitoki. Pia kuna pasta pepo moja kaambia, kama unataka nitoke nipe shilingi 10. Pendo akatoa shilingi ile tumesweti hapa shilingi 10 tu. Ambia sasa nipelekeni kwa mlima. Sasa hii Mombasa na hakuna mlima. Sababu pepo inacheza, najua hujui authority ile umepewa. Maandiko yanasema watachukua hata nyoka, waambie ni forces of darkness. Na anasema hata wakinywa kitu ambacho ni cha kuua, it will not mean hurt them. Wanasema watawekelea wagonjwa mikono na wale wagonjwa watapona. Wakati umechukua nafasi ya kwenda, hii ni package, ni silaha ya kazi. Si Mungu amepea watu wa kuwa na furaha na wakae nayo. Ni for assignment. Chochote ambacho Bwana amepea mtu yeyote huwa anakupea for assignment. Sema amen. Bwana akikubariki na pesa ni for assignment, si ya kufurahia tu. Yule ambaye alikuwa the rich fool aliposema basi nafsi yangu, aliambiwa leo nitaichukua hiyo nafsi ambayo unaongelesha. Kwa hivyo Bwana anabariki wapendwa for assignment. Anakubariki kwa pesa to advance the kingdom, ili usimame na kazi yake iende mbele. As you do that, unainuka viwango na viwango na viwango. Lakini unfortunately wengi wanashindwa kuelewa hii jambo. Na kwa hivyo hata hii assignment anasema, huwa anasema hivi, akibariki mama na maziwa ni sababu ya watoto, si mama atanyonya, si ni kweli? Na kwa hivyo anasema these signs shall follow them that believe. Ni wale ambao wanaamini na si kuamini tu, baada ya kuamini wanaenda. Ukisikia follow inakufundisha ukisikia follow ni mtu ambaye anaenda ndio unamfuata. Huwezi kufuata mtu amesimama. Kama angekuwa amesema these signs shall stand with those, lakini nasema follow sababu they should be going. Na anasema watawekelea wagonjwa mikono na watapona. Kwa hivyo wakati ambao umechukua nafasi ya kwenda, ukienda usiseme hali sielewi, sema kulingana na la Bwana, I shall lay hands on the sick, the sick shall recover. Unamwekelea anapona. Nini, kuna for 4 years kuna nimekuwa kwenda nje sana.
Siku moja nilienda kwa boma moja, kaambia huyu mzee, muombeeni kwanza ako hali mbaya, muombe ako wapi naweza muona. Ndio ukiambiwa hivyo ukihubiria mtu utaenda. Kapata mzee kwa kitanda, tukamhubiria tukamwambia na utapona. Ibada ikajika, tukamwombea akapona, tukamwombea lakini bado akamwambia sasa tunataka kuombea wokovu, akakataa. Alipokataa wokovu, hiyo kwanza ilimuirritate mpaka akaanguka kwa kile kitanda akaenda. Uponyaji kumbe umefika, lakini alikuwa atoke kwa ile kitanda. Mungu tumemuombea, lakini wakati tumeanza kuhubiri injili hataki, akaamuka na akaenda. Anyway, alipona. Lakini angalia hapa, maandiko inasema they shall lay hands on the sick and they will recover. Kwa hivyo haijalishi ni ugonjwa wa aina gani, wale ambao wameamini wamechukua hii mandate kwenda, wako na tools, they are equipped, wakiwekelea wagonjwa mikono watapona. Kwa hivyo si basi wakati umetoka, jua hizi ishara zinakufuata. Haufai kuziona, jua ya kwamba nimeenda zinanifuata nyuma. Nikiwekelea mgonjwa mikono atapona. Na wengine Bwana ametaja amekuwekeza even the gifts of healings ndani yetu, lakini hatujawahi jua gharama kubwa, kwa sababu hatujawahi chukua hatua ya kutoka. Na unajua inagharimu nini kutoka? Mambo mawili: the anointing of the Holy Spirit. Alisema tarry until you are endued with the Holy Spirit, thereafter you will receive power. Kwa hivyo ukipokea uwezo, anasema sasa utaanza safari, na hiyo safari huhitaji gari. Hata sasa hivi ukitoka hapa, you need the Holy Spirit, the anointing. Utapona. Na unaanza hii kazi na una manifest dimensions in God. Next verse. Imefika mwisho. Tunaambiwa alipomaliza hivyo akafanyaje? Akafanyaje? Kwa hivyo tunaambiwa hayo ndiyo maneno yake kulingana na Mark ambayo ilikuwa ya mwisho, kwamba wewe utawekelewa mgonjwa, utatoka nje utahubiria, na ukiwekelea mikono watapona. Watapona. Acha nikuonyeshe. Hii neno iko it is so real. Kiasi kwamba wakati ambao umechukua nafasi kwenda nje kuhubiria watu, hizi ishara zinakufuata. Siku moja nikawa mahali kwenye nafikiri ilikuwa iti ilikuwa tayari. Nikapata wengine wako Mbezi mahali wanaongea, alafu mwenzao alikuwa anatoa povu hapo hapo, hali ya kuhangaika restless. Nilipoambia nimewaletea injili, wakasema ombea huyu kwanza. Kawaambia sikia, sikizeni kile nimewaletea mwanzo, na huyu nitamuombea na atapona. Huo wakati sikuwa pasi, nikasimama kama mhubiri kutoka Mombasa, nikahubiri injili ya dakika 2, na nikawaambia na kila mtu atasimama mbele za Bwana peke yake, na kila mtu atatoa hukumu. Kama hujaokoka ndio nao, na wale ambao wameokoka tunajua ni mbinguni. Je, ndugu yangu ungependa kuokoka? Hali yako iko vipi? Group moja ikakatika ikaenda. Nikamwambia maandiko inasema watakuwa wawili, mmoja atachukuliwa. Kwa hivyo usikuwe intimidated, jiongelelee. Group nyingine ikakubali, nikaombea wale wakubali wakaokoka. Kisha Zara ikarukia huyu. Nilipomwekelea mkono nikasikia in my spirit, you will take hands on the sick, the sick will recover. Nikasema Bwana, imeandikwa, I will lay hands on the sick and the sick will recover. Sasa sijui kama niliomba nini ingine hapo, maneno mawili matatu, na akapona immediately. Hiyo akaketi. Kutoka hapo nikamwambia sasa tutakuja ibada kule revival. Tukaendelea na safari. Sema hivyo nikisemaje? Kwamba wakati ambao umechukua hatua ya kwenda, unajua wengine niliambiwa ni Abdala, lakini hata kama ni Abdala majira yake imekwisha. Hatutishiki hapa. Hapa hatutishiki, wala hakuna nafasi hapo. Na kwa hivyo wakati ambao umechukua hatua, hizo ishara zinakufuata kweli.
Na zikikufuata unafanya mambo makubwa. Sasa nikuonyeshe jambo kwamba ukichukua hatua ya kufanya hii kazi, kuna maadui watapigana wao kwa wao. Ndio mwana alisema wapigane wao kwa wao sawa sawa na maandiko. Wakati ambao umechukua hii nafasi to carry the mandate ile ambao Bwana mwenyewe alikuachia, ama ile kazi ambayo Yesu alisema tufanye, there is a promise attached to it. Kuna ahadi ambazo Bwana amepeana kwa wale ambao wanaenda. All this package inafanyika sehemu yako. Number one, huu umefanya kile ambacho Bwana alisema ufanye, so you touch the heart of God. Sema amen. Na ukigusa moyo wa Bwana, Bwana anasema anakuita mwenye hekima, na anasema hivi, wale ambao ni wenye hekima, Proverbs chapter 11, wale ambao ni wenye hekima, verse 13. Let me get the verse. Ni wenye hekima, anasema the tree of, sorry, let me get the verse right. Kifika hapo tusomee. Nimesema Proverbs chapter 11 verse 30. Nasema the fruit of the righteous is the tree of life. Nasema na wale ambao, nasema mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Kwamba wakati ambao umetoka, the fruit you produce, wakati umefikia mtu ambaye anaangamia, nasema kila ambacho kinatoka pale ni uzima. Nasema na wenye hekima huvuta roho za watu, ama those who are wise they win soul. Wenye hekima huvuna nafsi ama hufikia watu. Naangalia hapo. Kwa hivyo wakati ambao umechukua nafasi to carry out the great commission, Bwana anakuhesabu mojawapo wenye hekima, anakufananisha na mjenzi yule ambaye kwa Matthew chapter 24 verse 6, chapter 7 verse 24, ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Anakuona ambaye umejaa wisdom, anakufananisha na yule ambaye anagusa moyo wake. Na kile kinafanyika ni kwamba hata mambo mengine wengine wanang'ang'ana, kwako ung'ang'ane. Sema amen. Anasema hivi kwamba ukisoma Daniel chapter 11 verse 1, chapter 12, sorry. Daniel anasema hivi, tuwekee Daniel chapter 12, tusome kitu hapo. Verse 2. Anasema wale ambao una nafsi ni wenye hekima, na anasema hao wenye hekima, and many of those who sleep in the dust of the earth shall awake. Kuna siku ambao watu wote ambao hulala wataamuka, na wataamuka kwenda two different destinations, wengine kwa haibu ya milele na milele, na wengine kwa furaha, some to everlasting life, kwa uzima wa milele, na wengine kwa haibu ya milele na milele. Next verse. Next. Nasema na wale ambao wenye hekima, ama wale ambao ni wenye hekima, those who are wise shall shine like the brightness of firmament. Wale ambao ni wenye hekima, wale ambao una nafsi, nasema watang'aa kama nini anga, inamaanisha hivyo. And those who turn many to righteousness, watang'aa kama nyota za angani kwa siku ngapi? Milele na milele. Ukisikia hii basi usione hata huo mwisho, hata hapa duniani inaanzanga leo. Inaanzanga wakati ambao umepata ufahamu kwamba mimi nikivuna nafsi, ninafanyika mwenye hekima na nitang'aa kama nyota wa angani, nikiongoza wengi kwa njia za haki. Maisha yangu yanafaa ing'ae hata hapa, kutoka leo forever. Everlasting life inaanzanga mtu akiokoka. Wale wenye hekima kuna portion yao ambao is to shine. Kwa hivyo wakati ambao ume cut out the mandate, this is the promise ambao inafaa. Number one, unafuatwa na ishara Za kuombea wagonjwa wanapona, za hata kuwekelea wagonjwa mikono, to cleanse the lepers, to raise the dead. Hata ukitoka upata wanazika, waambie hebu nione ako wapi, na uende umwambie Bwana sawa sawa neno lako, umuite uone akifufuka. Utashangaa kumbe wewe Bwana alikuwa amekutumia hivyo na huko unajua ni opportunity iko imetokea. Ninasema wale ambao walibadilisha nafsi za wengi, waliongoza wengi kwa haki, watang'aa kama nyota milele, za angani milele. Kwa hivyo ni promise, ni ahadi, lakini ile ahadi ni wewe uifanye ifanye kazi baada ya kufanya upande wa kwako. Ukifanya upande wa kwako, kisha unamwambia Bwana upande wa kwake, naye Bwana ni mwaminifu. Wakati ameona umefanya ya kwako, immediately ukichukua hatua ya kwenda, hizi ishara huwa zinaanza kukufuata. Immediately ukichukua nafasi ya kusema naenda, naye Bwana anahakikisha haya mambo yote yanakufuata. Lakini kanisa wakati mwingi tumekaa kwa hali ya comfort. Tunakaa bila kupokea kile ambacho Bwana amesema tutapokea, kwa sababu somehow hatujafanya ule upande wa kwetu. Mungu anatarajia na anatungojea tufanye, anatungojea tuchukue hatua ya kutenda yale ambayo alituagiza kabla hajaenda, lakini tunapata bado hatujachukua nafasi. Badala yake tunaanza kuomba maombi mengi. Lakini sikia nikwambie jambo wapendwa, maombi iko na mahali pake, neno iko na mahali pake, hatua ziko na mahali pake. Maombi haiwezi kareplace kwenda. Sema amen. Maombi haiwezi, hata mambo mengine unaombea si ya kuombea. Maombi ni mazuri, napenda hata ya kufunga na kuomba, lakini iko na pati yake. Ndio maana tunaambiwa ile Nehemia, baada ya kuomba anaambia wapendwa, hizi vita pia ni za kupigana. Si hatutategemea maombi peke yake, tumeomba, lakini sasa after kuomba the revelation we have, be strong and fight for your breakthrough. Amen. Baada ya kuomba mpendwa, enda biashara ufanye kazi. Baada ya kuomba, tokea kwa hiyo kazi. Usiombe na useme Bwana anatenda somehow. Baada ya kuomba, weka strategy, utafikia hadi mahali unahitaji kufikia, na mwambie Bwana, this is my plan. Kama inawezekana, we jiwekea targets za daily. Leo what do I want to achieve in my business? Ama weekly. Usikae bila kunini. Planning ni nzuri, kupanga ni nzuri sana. Na kwa hivyo baada ya pale, baada ya kuomba, then kwenda, sababu nguvu za Bwana zimekukalia. Nataka nikuonyeshe jambo hapa. Wakati unaenda, huu unanguza moyo wa Bwana. Na ukinguza moyo wa Bwana, naye Mungu anakutendea mambo makubwa. Hatutakaa kana kwamba hatuna ufahamu. Maandiko yanasema hivi kwamba wakati mmoja sisi wote tutatokea mbele za wakati umetoka, huu unaonyesha mambo kadhaa. Number one, love to God. Huu unamuonyesha upendo kwamba unampenda. Ukimwambia na kupenda mnyunyizi wangu ona. Ishara moja ya kuonyesha Bwana unampenda ni kutii kile ambacho amesema, ndio maandiko inasema. Na ukitii nafasi ya kwenda nje is love to God, number one. Number two is honor. Number three is obedience to the call. Na wakati ambao umetii, kuna baraka za utiifu ambao tunazijua zote. Deuteronomy 28, unabarikiwa ukitoka na ukiingia. Na angalia hapa. Baada ya hapo maandiko inasema ukienda na ufanye hivi. Nataka nifundishe kitu hapa tumalizie mahali. Wakati ambapo sababu hii wiki tutakuwa watu. Hii ni wiki yetu ya kwenda. Na hiyo wiki yote itaisha, utafikia watu kadhaa na wataokoka na watadumu. Maandiko inasema ukitoka nje, ukitii hii Great Commission, ukitii huu wito ambao Yesu mwenyewe ndio amesema ile kazi ambayo nilikuja nimemaliza, na sasa ile assignment nawapea mwisho. Unajua maneno ya mwisho ya mtu hata huku kwetu huwa yanachukuliwa na uzito sana. Hii ndio ilikuwa ya mwisho ya Yesu.
Anasema ukienda hivyo na muzae matunda, ile tunda lidumu. Anasema baada ya tunda kudumu, ama nafsi yako ikija na ikae kwa nyumba ya Bwana idhibitika, nakwambia omba lolote sasa, sababu uko na evidence. Nataka nikuonyeshe jambo hapa kwamba ile kazi ambayo Bwana alituitia ni discipleship. Hii Great Commission ni discipleship. Anasema enendeni kote muwafanye mataifa wote, to make disciples. Turudishe Matthew 20, 28, verse 19. Make disciples of all nations. Sasa unaona the discipleship mahali imetoka. Anasema mkiwafundisha, make disciples of all nations. Kwa hivyo wakati ambao umeendea mtu umemhubiria, you are trying what, sikia the intent. Hii haya ndio maneno ya mwisho ya Yesu. Anawaambia wale mitume sasa, hii ndio kazi. Enendeni. Kabla hajaenda anawaambia kwa lugha nyingine, msiogope sababu nimewapea mamlaka. Kwa hivyo mahali popote ukihubiri Injili, jua kwamba Bwana amekupea authority. Haleluya. Usiende kana kwamba bado unaogopa. Jua kwamba anaanza kusema all authority is given to me, therefore go. On earth, bora iko duniani ama iko mbinguni. Na anasema go make disciples of all nations. Ukisikia make disciples of all nations, nakwambia enda umhubirie, akubali, umwombee wokovu. Kisha hiyo ni hatua number 1. Mulete kwa nyumba ndio umfundishe. To make disciples ni kwanza umfundishe sasa hii mambo inafanywa hivi. Na akijua, anasema baada ya kumfundisha, baptizing them in the name of the Father, of the Son and the Holy Spirit. Wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Na baada ya kubatizwa inasema wafundishwe. Hiyo ni SOS. To observe all the things. Ama wafundishwe mambo yote ambayo ni ya Mungu. Mambo yote kama gani? Seme ni New Believer arauki Morning Glory. Nimeona New Believer wakija kesha. Nimeona New Believers wakija Morning Glory. Na mfundisho namwambia tunakuanga na Morning Glory. Anakuja. Kesha tunakuwa na kesha. Aha. So tumeenda next verse. Next verse. Teaching them to observe all things that I have commanded you. Mkiwafundisha kufuata mambo yote ambao nimewaamurisha. Kwa hivyo neno la Bwana ni amri. Na anasema lo, I am with you. Anasema nitakuwa na nyinyi. Anasema hata sasa niko na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Kila wakati Yesu ako na wewe. Mchana na usiku nasema Bwana ako na wewe. Hata ukichukua hatua ako na wewe kwenda. Sema amen. Na kwa hivyo tumekuwa tukifanya lakini hatujakuwa tukifanya vizuri. Kuna tofauti ya doing the right thing and doing the thing right. Lakini kuanzia leo we'll be doing it right. Amen. Tumekuwa tukienda tunafanya ya kwanza, hata si complete, ameokoka, lakini hiyo itoshi. Naambiwa make disciple. To make disciple ama kumfanya mwanafunzi. Sio Kiswahili nasemaje? Turudishe Kiswahili pale tuone. To make a disciple. To make si kitu ya dakika 5 eti kumwombea, hiyo ni kumwombea. Hiyo ni mwanzo. To make it takes time. It takes time kukaa na wewe. Ehe. Na turudishe nyuma kidogo. To make. Si, lazima tukue na verse moja, nasikia ile natafuta ndio nimeweka. Nasema nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Kufanya mtu mwanafunzi. Aendangi shule siku moja ndio afanyike mwanafunzi. Si ni kweli? Ndio kuna mtoto alienda wiki nzima, akiamshwa Jumatatu aende shule akasema nilimaliza. Yeye hataki mambo ya kushindia hapo. Alipo na Friday imefika alifurahi sana.
Sema akiambiwa ni shule Monday akawa anapangiwa programu ikuwa. Anasema mataifa yote kuwa wanafunzi, wakifanya wanafunzi, wakifundishwa. Kwa hivyo kufundishwa si siku moja, ni aende ahubiriwe ndio akuje umfundishe. Na kwa harakati ya kumfundisha ndio utamfundisha ubatizo na kile kinatendeka, na afundishwe ubatizo wote wa Roho Mtakatifu na wa maji. Na tunaambiwa abatizwe kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kubatizwa ni muhimu sana. Wakati yule nafsi umewini na bado hajafundishwa, bado hajabatizwa, jua bado hujamaliza kazi. Na kama hujamaliza kazi, hakuna reward. Hauwezi enda shule useme niko drop out. Hakuna drop out, anapewa drop out certificate. Kwa hivyo huo umefanya jambo kweli, will appreciate you kama wanadamu, lakini hata nikwambie ukweli jinsi ulivyo kulingana na la Bwana, huwa bado hujakamilisha. Ni jambo nzuri, lakini ni vizuri tuifanye vizuri jinsi ambavyo inafaa, kwamba umemwendea, mfuate akuje kwa nyumba ya Bwana. Isitoshe sema nimetuma ripoti. Kile ambacho Bwana anahitaji ni kwamba hizi ndio nafsi zangu. Wakati ambao utasimama mbele za Bwana, iwe kuna nafsi inaweza simama, si ameokoka na amerudi pale na wewe unataka kujua. Kama ni mtoto, hakuna mama za mtoto na mtupa na anasema ni wake. Na kwa hivyo anasema wabatizwe. Something happens so far, sitaelezea kubatizwa sana. Kwa jina la Bwana. Na anasema na kisha baada ya pale kuna kufundishwa. Wayashike yote niliyowaamuru. Wafundishwe na washike yote amri zote za Bwana. Wafundishwe principles of soul written. Wafundishwe kuomba na kufunga. Wafundishwe kukaa maisha ya utakatifu. Wafundishwe imani. Wafundishwe fellowship. Wafundishwe amri zote za Bwana. Na anasema mkifanya hivyo, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sema tukifanya hivyo ako na sisi. Kwa hivyo hata nikwambie jambo hii, basi nakwambia kila mara ukichukua hatua uko na shahidi ambaye ako karibu na wewe, ambaye is a witness. Na number 2, ako na wewe to empower you. Baada ya kuwa uwezo wa Bwana uko juu yako, kuna mwingine ambaye ako na wewe kila wakati, kila wakati, ambaye siku moja maandiko inasema tutatokea mbele zake. Na tukitokea, nikwambia kuna maswali matatu, kila mmoja atakuwepo, kwamba je, ulinijua? Ndio Bwana, ndio maana niko hapa. Number 2, what did you do with what I gave? Nakumbuka yule Bwana, kila mmoja alipewa fungu, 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 10 of them. Kwa hivyo kuna siku tutatokea mbele za Bwana, huyu ambaye anasema ako na sisi, na kila mtu atakuwa anatoa fungu lake, account kwa ile fungu ambao walipewa, wote ambao tumeokoka. In fact maandiko yanasema kuna mwingine atawagawanya, baada nafikiri ni baada ya atagawanya watu mara mbili, kama vile mchungaji gawanya kondoo na mbuzi. Hata mtoto ukimwambia gawanya kondoo na mbuzi hatakosea, si ni kweli? Hatakosea. Na kuna wengine Daniel chapter 2 verse 2 itatimia na 3. Ndio kuna pastor anasema kondoo wanaandaa mbuzi. Sasa wengine wataingia kwa furaha ya milele, kwa uzima wa milele, na wale ambao ni mbuzi wataingia kwa kulio na kusaga meno milele na milele. Na akasema wengine wanauliza meno yangu haiko itakuwa wapi? Ambiwa atarudishiwa meno yake. Sasa hawa ni makundi mawili, lakini angalia, nikisoma hii maandiko huwa naelewa. Yesu anasema to some point inaongelelea wapendwa. Anasema for I was hungry, nilikuwa na njaa na hukunipa chakula. Yaani nilikuwa jela hukuja kuniangalia.
I was naked, you never clothed me. In other words, I was in need, lakini haukunifanyia lolote. Na mara nyingi tukifikiria hivyo huwa tunafikiria ni kanisani, lakini maandiko inasema hivi, wale ambao wako kule nje ambao wametutuma, they are sinners, but God hates sin and loves sinners. Hao watu wake ambao wewe uko na tumaini ya kuwapa, wakati umechukua tu umeenda ukamwambia, unajua, you don't need to live in this situation, God can change your situation. Hayo maneno tu hata uende isikugharimu sana, lakini hiyo umeonyesha upendo kwa Yesu kwa kufanya kazi yake. Umempea tumaini mtu ambaye angepata tumaini maisha yake. Umeleta mwangaza kwa mtu ambaye hakuwa na mwangaza. Ni kweli kuna wale watakataa, lakini kuna wengine watakubali. Rafiki yangu mmoja alipookoka tulikuwa tufanya evangelism years back, na akanielezea vile aliokoka. Akasema mhubiri mmoja alikuja akamwambia, nyinyi mnakataa injili mtachomeka, na akaenda. Kutoka hapo alianza kutafuta mhubiri wa kuombea, hakuhubiria tena. Ni wao injili ile ingine hata kabla haijahubiriwa tunatafuta wokovu, sababu ile injili alisema iliwanguza. Wakati mwingine utahubiria mwingine na kutoka pale hata pata hata akatae kuokoka, lakini kile umepanda ndani yake haitamsababisha mpaka hata kabla alihubiriwa na mwingine atakuwa tayari kuokoka, sababu wewe ulimfikia na ukamhubiria, hata kama maybe alikataa, ile ulipanda ndani yake kuna seed ambayo umeweka ndani na huu umefanya upande wa kwako. Na so anasema ikisema nilikuwa hivi na huko nionyesha, inaongelelea some of the brethren. Lakini hata turudi kwa ile ingine ambayo ninaongelea kwamba tuulizwa, what did you do? Accountability. Na ule ufahamu ambao nilikupea na wokovu, je, ulifanyaje? Na hii basi nayo inasema ngoi. Mwingine atatokea kama Reinhard Bonnke, amefuatwa na millions of people. Wengine wa kitambo wa miaka ya zamani watatokea generals ambao walitokea wakionyesha. Papa atatokea millions behind, na wewe pia utatokea. Sema amen. Na utatokea pia na millions of people. Sema amen. Unaanza hatua sahihi ama utaanza wiki au utatokea uaibike, sababu bado Bwana amekupea nafasi na ametufundisha, na pia baba yetu ametuonyesha. Kila mara ukisikia anaenda Kisumu, nafikiri ni ibada za kuhubiri hapa Mombasa atakosa, ama kuna wajua kutoka hapa kwenda Kisumu, the sound yenyewe, ile gharama kubeba the sound ni kubwa, si ni kweli? Na pia kupanga ule mkutano, everything huwa ni ngumu, si rahisi, lakini hafanyi kwa raha zake, kuna kitu inamsukuma, na hivyo ndio ametufundisha na sisi pia tufanye. Wakati nakwambia ukisikia nakwambia nitaenda wiki ijayo, wakati mwingine namaliza kuhubiri hizi ibada, nataka hata kesho yake nauliza, nasikia nimechoka kweli, lakini nasema hata hiyo wiki nitaenda yote, sitaki kukosa. There is something. Na wewe pia unajitahidi. Amen. Kila siku moja nihubiri ibada tano hapa asubuhi, Kenya Cinema, kahubiri la Njawa, Open Air, Focus. Lakini angalia, kuna kitu, there is something. Tusikuwe kwa mahali pa kuridhika, tuchukue hatua tufike. Wakati ambao umebadilisha nafsi ya mmoja, anafikia wengine. At one point mimi nilikuwa sikuwa na tumaini, lakini mtu akanifikia na akanihubiria. Na mimi wale ambao nafikia, huenda maybe hata maybe hakufikia wengi, lakini vile alinifikia nimefikia wengi. Unafikiri wakati atatokea mbele za Bwana? Kuna wengine ambaye maybe afikiri kama aliwafikia, ambao Bwana watakuwa ni wengi. Na kwa hivyo hata wewe wakati ambao umechukua tu ukafikia mtu, haujui huyo umefikia atafanyika nini. Huenda akawa ndio next papa, huenda akawa ndio next Reinhard Bonnke, huenda akawa.
Na hata wakati ambao wewe utakuwa na uwezo wa kwenda, the seed you sow inakuwa bado inakuongelelea, sababu you did something na huyu mtu bado anaendelea. Sema amen. Kwa hivyo ukijua hivyo, as you work, unajua kuna reward ambayo utapokea mbele za Bwana. Na kwa hivyo watu watatoa hukumu ya kile ambacho walitenda na kile Bwana aliwapea. Na mimi naomba kwamba hatutatokea mbele za Bwana kuaibika. Tupokee taji ya ushindi kwa sababu tulifanya kazi. Na kwambia hivyo kwa nini nimekueleza hivyo? Ni kwamba utambue wakati ambao umeenda kuna baraka kubwa na kuna ahadi tele ambazo zinaambatana na kwenda. Kuna nguvu zingine hata kama ulikuwa unafikiria ukianza kwenda tu Bwana they are commanded to follow you. Zinakuwa part, zinakuwa your package. Lakini nini inazuia watu? Mara nyingi kunakuwa it's like kuna kakitu inakuzuia, inakulimit. You have to break those barriers na ufikie mtu. Hata ukitoka hapa nje unamwambia hii ndio kanisa yangu. Ehe, na Yesu anakupenda. Wewe umeokoka? Mwingine anakuambia, mimi hata sijaokoka na huwa natamani sana. Sasa mtu kama huyo si ni kumwombea, tunamwambia ni leo. Unamwombea anaokoka. Unamwambia kanisa ndio hii, kuja. Nilikuwa nahubiria mwingine nikamwambia I think around 2 years ama 3 back. Nikamwambia wajua Yesu anakupenda na angependa akuokoe. Wewe ungependa kuokoka? Akaniambia haki ya Mungu natamani sana. Nikiwa ni Masai. Haki ya Mungu natamani sana. Yaani anaitamani that desperate. Lakini mtu ambaye wa kumfikishia yeye anaogopa. The world is hurting. Wanataka mtu ambaye anawaambia ukweli. Lakini wale ambao wako na ukweli wako na kind of intimidation, wanaogopa kuwafikia. Lakini si hapa, kutoka leo utakuwa na ujasiri ukitoka ukimwambia wajua Yesu anakupenda na angependa uokoke. Je, wewe umeokoka? Uhusiano wako nakwambia mimi niliokoka nikarudi nyuma. Akikwambia hivyo unamwambia mtu akianguka huwa hakai mahali pa chini, majira yako ya kuinuka. Unamwombea, unamwambia hii kanisa njoo pale. Utakuwa umefanya kazi, utaona vile iko rahisi. Mwingine atakwambia kwanza mimi mambo yangu vile nahitaji maombi. Unamwombea na unamwambia njoo kanisani. As you do that, kile kitafanyika takuonyesha. Maandiko inasema the Lord added to them that were being born again daily. Aliwaongeza kanisa kila siku iliongezeka. Expansion inaonekana kwa kanisa, discipleship inajengeka. Unamjenga yule mtu ndio anakuwa wa kufikishia wengine, sababu umekaa naye, umemfundisha, umempokeza kijiti. Amen. Na ukifanya hivyo kuna baraka nyingi sana ambazo zinakufuata, hata zingine hapa hatujazifikia, maybe tutazifikia tukiendelea. Lakini hata nimalizia kwa kusema hivi. Hiyo discipleship ni sawa na hiyo ya PBG. Ndio maana tumesema ukitoka nje, huyo mtu unamleta kanisani na unamleta kwa PBG. Pale atajengeka kwa wepesi, kwa wepesi. Kwa hivyo usihubirie mtu na wewe umemalizana naye wakati umepeana ripoti. Fuatilia, uhakikishe amekuja. Na akija kanisani mpokee kwa furaha, muonyeshe upendo. Mwambie hapa tafurahi sana kuona. Before ule wakati mwingine, kama wewe ni Peter na umepata mtu mgeni kwa PBG, assign someone to take care of that person. Next PBG tukikutana, mwambie fulani fulani, ukija next time huyu ndiye disciple wako utakuwa unamleta. Disciple this person. Ni kweli. Kipande you believe amekuja kwa PBG, Peter, assign that person. Assign mtu kwa huyo mtu. Mpeane akuwe disciple. Asiwe ni member tu amejoin ambaye ili kama akona challenge anauliza huyo. Na huyo kabla akuje PBG anahakikisha yule ambaye amepewa amekuja na yeye. Na kama kuna challenge ndio anakufikia. Amen. Kila mtu akuwe one another's keeper, kila mmoja akuwe a disciple. Hakuna sasa mtu ambaye anakaa ati tunatazamia tu. Kila mtu ile nafasi amepewa anaongoza kwa uaminifu.
Na huyo akimguza huyo mwingine, akija na mpea mwingine, and the chain continues. Peter asikuwe ni yeye Alpha na Omega. Delegate everything. Yako ni kupokea ripoti, na utapokea ripoti kutoka kwa kila mtu, unapokea kwa watu wawili tu, James and John. Naye huyo James na John ni jukumu yake sasa awajibike kupokea ripoti kwa watu ambao wako chini, ndio akufikishie ripoti. Kwa hivyo kila wakati Peter ukiandika hapo ripoti, ni James na John waanze kwenda mbio kuangalia their disciples, nao disciples ambao wako chini yao nao wamakinike, ndio kazi ya Bwana iende kwa urahisi na sisi wote tubarikiwe. Nimalizie kwa kusema kwamba hii wiki ambayo tunaingia ni wiki ya kutoka nje, na usikubali wiki yote ishe. Nikwambia mara nyingi Bwana huletea watu baraka, na ile baraka huwe inakuja in form of responsibility. Wakati umechukua hiyo nafasi ya kwenda, unajua hawa wamama, yule ambaye alimguza Yesu kwa kuvunja kibweta, Yesu alisema utakumbukwa, sababu he touched his heart. Wakati ambao umetoka, huo unaguza moyo wa Mungu, naye Bwana namba 1 anakutendea muujiza kama huyu mama ambaye aliguza vazi yake. Namba 2, akisema utakumbukwa, huwezi ukakumbukwa kwa ubaya, unakumbukwa kwa wema na kwa ushindi. Na kwa hiyo haya majira, hii ni wiki, maximize on it. Kama ni jioni, uzuri wa hapa, hata ukifika hapa 6 utafanya tu outreach, hata kama uko peke yako, na usimame tu hapa kwa mlango. Yaani tuko kwa very very fertile ground. Hata ukisimama hapa you will win souls. Ukitoka kwa barabara you will win souls. Ukienda north, yani mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Lakini shukuru Bwana, wewe umepatikana. Tutachukua hii mandate, tutabeba hii jukumu, na tukibeba ile baraka itakufuata. Watu watakuwa wanakimbizana na kuuliza ilifanyikaje. Urejesho wa wepesi utakuja, si kwa sababu maybe umefanya mambo, ni kwa sababu umetii the Great Commission ya kwenda, umefanya the heartbeat of God. Naye Bwana sikia, when you touch the heartbeat of God, naye Bwana atanguza your heartbeat. Si heartbeat hii hapa ya moyo, kile ambacho natamani zaidi, naye Bwana atakutendea. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo nashawishi kila mmoja wetu, tafuta wakati, njoo, hakikisha hii wiki uko na nafsi ambazo umetoka nje. Tumeita kuwa hapa asubuhi ya saa 3 mpaka tunaomba, tunatoka saa 3:30, tunarudi lunch hour, after lunch hour tunatoka, na jioni tunatoka tena. Tulikuwa tunatoka mara 3 ama mara 2, tunakuwa na report. By the end of it tutakuwa na nafsi ambazo zitakuja kwa nyumba ya Bwana zitadumu, na tutaona baraka za Bwana, kwa sababu kwa less than 2 months tutafungua ibada nyingine hapa na itajaa. Sema amen. Hiyo ibada ikijaa, utakuwa na nafsi zako kadhaa ambazo umeleta. Amen. Na zingine zitazalika hii wiki ambayo tunaingia. Hata mimi kutakuwa na zangu ambazo nitaleta. Hii kitu si kwa nguvu, si wewe, wewe ni kutoka tu, wewe ni chombo. Ukitoka Bwana anakutumia. Ukitoka Bwana na ishara zinakufuata. Ukitoka kumwambia Bwana naenda kwa hii kazi, naye Bwana anafanya kazi yake. Na utaona wema wa Bwana kwa maisha yako. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa nikupe nafasi ufungue kinywa chako umwambie Bwana mahali ambapo umekuwa umelegea akusamehe na akupe uwezo na ujasiri wa kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Unisaidie nikawa kutenda neno lako, nisiwe wa kusikia tu, nikawa kulitenda. Sema Baba, nimekuomba unisaidie na unipe neema hata ya kutoka nje na kufanya kazi ya uinjilisti na kufanya kazi ambayo ulituachia. Mwambie Bwana unisaidie, nikitoka ukanipe nafsi na nafsi ambazo zitadumu, ukanipe matunda ambayo ni ya kudumu, ukanipe watu ambao watakuwa waaminifu. Sema nimekuomba Bwana, Kwamba sitazaa na poza, sitahubiria watu ambao watakuwa wanakataa. Nikiwahubiria wakakubali na wakaja na wakadumu kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kuomba Bwana, nikitoka hizi ishara zote umesema zikanifuate, nikiwekea wagonjwa mikono wakapone, nikifukuza mapepo yatakimbia. Wasema nikifukuza mapepo yatakimbia, nitafufua wafu, kwa maana umesema nitafanya hivyo. Sema na mimi nitakuwa mwenye hekima na nitang'aa kama nyota wa angani kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana, nitie mafuta mabichi nikaweze kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Basi inua sauti yako muombe Bwana jinsi ambavyo muonyeshe Bwana wako, hata kama unasikia kupungukiwa ama kuona iwezekani, nasema inawezekana. Hata kuomba ndani yako inawezekana. Yaani haiwezekani kabisa wewe ukasimama mbele za Bwana ukawa hakuna watu ambao wanakufuata. Haiwezekani kwamba wakati utatokea mbele za Bwana utakuwa hauna watu ambao walisema kupitia kwa huyu maisha yangu yalibadilika. Kwa maana baba yako, when you are a follower of your father. In the name of Jesus, I pray, Lord, the same spirit that was in Jesus, the same spirit that is in our Papa, the same spirit be in my life, the same spirit be upon my life, the same spirit be upon everybody in this house. That, Lord God, we shall go out, we shall win souls, and our souls, the souls, they shall remain. The harvest shall remain. I pray for empowerment. Even as we go out this week, oh God, we shall see the fruit in the name of Jesus. Naomba Bwana kifunia kila mmoja damu ya Yesu Kristo, nikiwaombea neema na uwezo wa kutenda kazi, urahisi wa kutenda Bwana, ukawezeshe kila mmoja na akaone baraka zako na kutukuza na kuheshimu na kuhimidi. Wewe ni wa pekee, utukuke milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante, unaweza ukaketi. Sasa nikwambie jambo. Na kitu inaingia in my spirit. I just need 70 people. Na wewe uko among the 70 ambao Bwana atainua hapa na awatumie kama examples. Sema amen. Now 70, tuko Luke chapter 10 verse 19. Ambao aliporudi Yesu aliwaambia kwamba umetii, umeenda. I want to give you something. That which is in me give I unto you. Na akawawekea spirit, akawaambia hii ni mamlaka nimewapea. Akawapea uwezo, akawaambia hakuna nguvu yoyote ya giza ama ya adui itasimama mbele zenu. Na kwa hivyo as you go, hii inakuwa sehemu yako kwamba hakuna nguvu yote ya giza. I give you authority, nawapa mamlaka ya kukanyanga nge. Na anasema na nyoka, nasema na juu ya nguvu zote za yule adui. Na anasema hakuna kitu chochote ambacho kitakudhuru. Wakati umeenda unapokea hata uwezo wa kupigana na nguvu zingine huwa zinajiinua tu kusumbua bila hata wewe kujua. Hata zingine zinafika mwisho, sababu hii inakuwa sehemu yako. Sema amen. Tumagonjwa twingine, tumiko zingine za kufuata, unatumia hiyo authority, sababu ukienda there's a dimension inaongezeka. Sema amen. Kuna dimension inaongezeka na ni kwa wema wako. Hakuna kitu kizuri kama unajua mimi hata nikienda wapi niko sawa, niko safe. Hata wachawi wakifly, hata wakifanyaje, mahali popote niko na uwezo juu ya mambo yote. Huwa ni furaha, ni freedom ambao Bwana hupea wale ambao the goers, wale ambao wanaenda. Haiko hivi kwa wale ambao hawaendi, sababu ni is a tool for the assignment. Kwa hivyo as you go, uende ukiwa na ufahamu kwamba Bwana anakuentrust, ama wakati umechukua nafasi ya kwenda, all authority, all anakupia authority over all powers of darkness. Hata kama iwe ni ya mchawi mtoka wapi, he gives you, sababu umeenda. Na hata mimi nakwambia kwamba hii wiki tukienda utaanza kuona Mungu akitenda mambo makubwa kwa maisha yako. Ningependa tuchukue sadaka yetu nzuri. The best offering you have, ndio For the Lord. Kama unalipa na M-Pesa 99 1070, account ni 2A Nyali West. Saidia bahasha ingine. Nasikia kusema kitu. Ona, hii inaitwa Family Miracle Service. Lakini kuna miujiza mingine si hautaiombea, itakuja yenyewe as you carry the money. Kitoka tu mambo mengine ambayo imekuwa ni kama inasumbua moyo wako, ita vanish sababu utakuwa umeguza moyo wa Bwana. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu na upanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa mnyonge, pasiwe ambaye atakuwa mdhaifu. Naomba hakuna mmoja ambaye shetani atapata nafasi kwa maisha yake. Kila mmoja akabarikiwe na akaone wema wa Bwana kwa hii nchi ya walio hai. Kila Bwana mmoja akashuhudia ukuu wako kwa maisha yake. Furaha yako ikajae kila nafsi haya majira. Urejesho mkubwa Bwana acha ukatendeke kwa wepesi kwa kila mmoja ambaye ako nyumba ya Bwana. Shukuru kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu kusoma na kuamini. Amen. Kesho saa 3, kama unaweza patikana saa 3 tukutane hapa. Kama unaweza patikana saa 8 tukutane. Kama ni saa 10 pia utakuja. Kama ni 6 ukikuja, you just unaweza ukatoka wanao, na kazi ya Bwana inafanyika na utukufu wote utamrudia Bwana. Finally tunarauka morning glory. Anzisha siku yako na nguvu, usianzishe wiki yako ikuwe ni kama ya leo. Kila siku is the day that the Lord has made. Anzisha kwa maombi. Tusimame kwa miguu yetu. Anzisha kwa maombi ya kutangazia wiki vile utakuwa na siku vile itakuwa, utaona baraka kubwa. Challenge ya mwisho, as we go out, hakikisha at least just a week. Hiyo wiki yote wewe tukuwa tu unatafuta watu wawili tu, sababu ni wiki ya outreach. Lakini zingine unatafuta mtu mmoja na utamleta kwa nyumba, akuwe you are faithful. In fact, tafuta wawili. Hiyo yote kuwa una target wawili waaminifu. Unaweza ukapata wengi. Hautaenda uwini wawili, utawini wengi sababu unajua kuna baraka. Lakini at least ukipata wawili ambao ni waaminifu, ambao utakuwa unajua huyu ni Peter wangu, huyu ni James, huyu ni James, huyu ni John. Tuinue mikono yetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja na upanue mipaka yetu. Naomba Bwana, jinsi hao wapendwa wamekuheshimu wakaheshimike, milango mikubwa ikafunguke, utukufu wako ukaonekane. Ninaomba Bwana, hata tukiingia wiki, urejesho mkubwa ukafikia hao wapendwa. Naomba Bwana, malaika yako ilinde nyumba kabla tukitoka, jinsi ya tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante. Bwana akubariki. Kuwa na siku ya ushindi mkubwa. See you tomorrow.